Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mtu leo kaniuliza kuhusiana na ng'ombe, especially ukiota unakimbizwa na ng'ombe. Okay, so nitakupa tafsiri ya wanyama wengine, okay, lakini lazima ujue wanyama wote, ng'ombe kidogo ana utofauti, okay, lakini nataka nikwambie wanyama wote ukiota unakimbizwa na mnyama yoyote yule, remember, utagundua kitu kimoja. Kwa sababu ndoto ni ulimwengu wa roho, ni vitu visivyoonekana. Kwa lazima viwe na vitu ambavyo vinaonekana vinavyowakilisha. Moja ya viwakilishi wa zile roho ambazo zipo kwenye ulimwengu wa roho, hasa roho za giza, sawa, ni nini? Ni wanyama. Okay? Kwa ukiona mbwa, ukiona fisi, ukiona nini, ni wana represent, wanawakilisha roho za giza. Kwa hiyo mfano ukiota unakimbizwa na ng'ombe ni alama ya nini? Ni alama ya mizimu, mizimu, mizimu. Lakini pia tembo, nyati, okay? Ni alama ya kwamba kuna mizimu inakufuatilia kwenye familia. Sasa mizimu ni nini? Mizimu ni roho ambazo zinakaa kama miungu kwenye familia au kwenye ukoo au kwenye taifa. Na hii mara nyingi sisi wanadamu ndo watu tunaiita, haiwezi tu ikaja. Kwa sababu hii unaiita kwa namna ipi? Unapofanya ibada. Kwa mfano ukitambika, ukizindika, ukiwa watu wa kuchinja chinja afu mnatamka tamka maneno, mara mzee wetu sijui na nani, mnatamka maneno, maana yake mnaandaa mazingira ya zile roho kuja. Na watu wengi wanafanya hizo mila. Kwa mfano Wachaga wanafanya ibada za miungu kabisa. Yeah, that's why idadi kubwa ya Wachaga wanasumbuliwa na mizimu. Mchaga yoyote ili atembee na Mungu, especially kama aliwahi kuabudu, ni lazima afunguliwe na nini? Na mizimu. So utaota unakimbizwa na ng'ombe, lakini kuna wakati utaota watu waliokufa wanakutokea. Hiyo ni alama pia ya mizimu. Lakini pia ndoto nyingine ambayo inaonyesha ni mizimu ni joka, unakuta linakuongelesha. Ni alama ya mizimu pia. Sisi tumeelewana mpaka hapo. So lazima tujifunze maarifa ya kiroho. So nakukaribisha kwenye group la WhatsApp ambapo tunakuwa na maombi na Mungu aende kukusaidia. Tunaendelea na maombi ya saa 9 usiku. Leo nadhani siku ya 11. Tuna siku 100 za maombi saa 9 usiku kila siku. So hautabaki the same, hautabaki hivyo ulivyo. Ninakukaribisha, karibisha mwenzako pia. 0627945434. Hiyo namba tuma kwenye WhatsApp, then nitakuunganisha. Na unaweza ukaangalia kwenye linki hapo, nitajitahidi niweke link ya maombi ya saa 9. Remember ni siku 100, lakini tuna group letu ambalo lipo la Forever ambalo ni Biblia Times. So mimi nakukaribisha sana. Mambo ya kiroho yanafundishwa, huyajui kwa akili zako, kwa PhD. Unless otherwise utajidanganya. Yaani utajikuta unaenda kwa waganga ukifikiri kuna msaada, ndivyo unavyofungwa zaidi.